Sikiliza, shetani ndio mkuu wa ulimwengu, anaitwa Mungu wa dunia hii, sawasawa na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ambaye kazi yake anapofusha watu fikra zao ili neema ya injili isiweze kuwazukia. Amezuia watu kwenye ulimwengu wa roho, amezuia watu kwa njia ya majini, kwa njia ya uganga, kwa njia ya magonjwa, na wengine wamelishwa vitu vya kufisha ikasababisha magonjwa ndani ya matumbo yao. Nataka nikwambie hiyo ni sawa. Walifikiri utakufa Januari, haujafa. Februari hawajafa, March, Aprili, May, Juni, Julai, sasa ni Agosti na inaenda sasa Septemba. Nataka nikwambie huo uchafu utaondoka, mauti zitaondoka, mkuu wa uzima atashuka. Huwa ameambiwa hii limevimba, is okay, maadamu hujafa. Na nahubiri habari njema, hata kama watoto wako wamechanganyikiwa, wanaokota makopo barabarani, kila mtu anayemwona asema Mungu wangu, fulani jamani niliyosoma naye, mtoto fulani, mama fulani, kijana fulani ameharibikiwa, Mungu wangu, dunia hii ni nini? Si bora wangemuua. Sikiliza, kama uko mahali hapa, roho ya kichaa itaondoka. Haijalishi iko Magu, haijalishi iko Geita, haijalishi iko Burundi, haijalishi iko Rwanda, haijalishi iko Bukoba, itaondoka. Maadamu wewe uko hapa, mkuu wa uzima atashuka. Oh! Nataka nikwambie kitu fulani juu ya Mungu, hana mipaka kwamba umekuja ama hujaja. Sikiliza, anasema yeye asikiaye maneno haya. Sikiliza, yeye asikiaye maneno ya unabii huu, maneno haya ambayo Mungu anakupa kwa wakati huu, sio ya dini, sio kubadilisha dini yako. Maneno ya Mungu ni uzima, tena ni amani, yanaokoa, yanafungua kila kifungo. Nataka nikwambie, hahitaji mimi kupambana na wachawi na waganga na mauti ambayo tumbo lako ni kubwa lina uvimbe. Hahitaji kupambana nayo. Nahitaji heshima moja tu, niteni nami nitawaitikia, nitashuka, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msioyaweza. Sema amina. Nachofanya ni kwambia my friend, tamuita yeye mkuu wa uzima, atashuka. Kama mtu mmoja anaitwa Stefano kwenye Biblia, maadui wakainuka na maajenti wake wakampiga mawe mtakatifu wa Mungu. Alipoinua Stefano macho mbinguni, mbingu zikafunguka. Biblia inasema Yesu ameketi mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Lakini wakati Stefano anapigwa mawe, wanamuua, aliinua macho yake juu, akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu Kristo aliye hai, badala kuketi kwenye kiti alichopewa heshima na Mungu mwenyewe, na mbingu zote ziko chini yake, zinaangusha taji hapo. Wazee 24 wenye uhai wanne wanaangusha taji mbele za Mungu na Kristo yuko hapo. Lakini saa Stefano anauawa duniani, Yesu kiti kilikatilika kukaa, akainuka. Stefano anatuhakikishia, anasema namuona Kristo amesimama mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Kwa nini hajaketi? Kwa sababu mtakatifu anauawa na wachawi duniani, anauawa na maagent duniani, anauawa na mafrimason duniani, anauawa na uganga duniani. Nataka nikwambie leo Yesu atasimama, si tu kusimama, atashuka hapa. Kila alionewa, Kristo akishuka, si unajua yu hai, na amesema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Sikiliza, inategemea amemwandaa nani ashuke. Anaposhuka hapa, sikiliza, utaona kivumbi cha ajabu. Hahitaji kusema wewe baba, baba, baba. Yeye tu mapepo yanajua.
Mapepo ya mauti yanajua, mapepo ya umaskini yanajua, yanajua huyu ni nani. Akishuka ulimwengu wa roho unajua huyu ni nani. Nataka nikwambie atashuka. Akishuka kila mtu anafunguka hapa, kila mtu anakaa sawa sawa, kila mtu maskini utaondoka. Maana maskini ni spirit.